Football Club anakwenda kufunga goli ngapi? 19. Hii inakuonyesha namna ambavyo Faisal ni kipaji cha namna gani ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi kwangu ukiniambia analizevu kwa mchezaji bora, anasema ya analizevu. Ni kijana ambaye ana kipaji, si tegemeo tu la Azam, ni tegemeo la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nikizungumzia Faisal ni wachezaji ambao pia kuna muda wanapata nafasi kwenda kuwakilisha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi sifa yangu ya kwanza ni kupenda wachezaji wazawa, kuwakubali na kuwasapoti. Kwa hiyo usitegemee ukaniuliza jambo lolote linalohusiana kati ya international nani mchezaji wa kimataifa na mchezaji wa ndani. Mimi bado nitabaki kwa wachezaji wa ndani. Lakini sibaki tu kwa sababu kwa wachezaji wa ndani, lakini pia na appreciate uwezo wao waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi unaponitajia Faisal, lazima niseme kwangu ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye kuna muda nikilala nikiamka huwa naota iko siku kumuona Simba Sports. Inawezekana. Na hii Faisal naamini ndani ya moyo wake ipo. Kwa ukubwa wa Faisal anahitajika kwenda kucheza timu kubwa, si Tanzania tu, kwenye bara la Afrika, ukubwa wa hiyo timu. Kinachonisikitisha, kinachonihuzunisha, macho haya bado nikimwendelea nikimuona Faisal anacheza Tanzania, hususan kwenye timu ndogo.
Azam timu ndogo.
Ya. Mwaka huu ameshiriki makombe 7 hajapata hata moja. Bado ni timu ndogo. Hakuna namna ambavyo unaweza ukatafuta chochoro ya kuipitisha Azam kama timu kubwa, bado ni timu ndogo. Timu kubwa Tanzania moja tu ambayo ukubwa wake unapatikana siku ya kuzaliwa, ukubwa wake unapatikana kwa kufanya vizuri katika soka katika bara la Afrika kwenye nchi 54. Iko timu ya 7 kwenye nchi hii. The big team Simba Sports. Kwa hiyo namuona uwezo wa Faisali, mimi natamani na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muda si mrefu utamuona Faisal anakwenda kushiriki kwenye kikosi cha Simba Sports.
Msimu unaokuja.
Inshallah, tuombe Mungu. Chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Nia ipo, dhamira ipo, tutakaa naye chini, fanya biashara maarufu Mzee Yusuf Bakhresa, SSB, Yusuf Said Salim Bakhresa ndio mfadhili wa kwanza 1980-82 Simba inakwenda kucheza, inakwenda nje. Mdhamini wa kwanza Yusuf Salim Bakhresa. Unapokwenda kumtaja SSB Yusuf Salim Bakhresa ndani ya mioyo yake unakwenda kuigusa Simba Sports. Inawezekana, na inawezekana kauli yangu akaisikia akatoa amri kama ile ambayo Mungu anaamua kuitoa, kun fayakun, kuwa ikawa. Bakhresa anaweza. Haya maumivu ambayo watu wa Simba Sports tunayoyapitia, mtafute Mzee Yusuf atakwambia, Mzee Bakhresa atakwambia naye anapitia maumivu haya. Kwa hiyo ukiniuliza unawezekana kumuona mwakani, inshallah, kwa uwezo na kubri aliyopewa Mzee Yusuf Bakhresa, kwa mapenzi ya dhati aliyokuwa nayo yeye, kama ataamua Faisal amuone Simba mwakani, inawezekana. Na naamini kwa namna ambavyo Simba tunavyojipanga, kwa namna ambaye Mzee Bakhresa anajua namna ambavyo sisi machungu tunapitia, vipi mwakani Simba iweje. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Sawa. Kisugu, jana baada ya mchezo kuwa unaendelea, lakini mchezo ulikuwa kwenye mkwaju wa penalty, Faisal alifunga penalty, lakini aliwanyamazisha wananchi waliokuwa kwenye uwanja wa Amani, lakini pia walikuwa wanaangalia kwenye television kwamba mnatakiwa wote mkae kimya. Kauli hii ama kitendo hiki kimeenda kutafsiriwa tofauti na wanayanga, wakaamini Faisal bado ana vita kubwa na Yanga kwenye moyo wake.
Shida ni tafsiri. Kila mchezaji anapofunga goli huwa anatafuta staili ya kushangilia. Faisal jana akaamua kutafuta staili yake, kazungusha kidole akaja akabana mdomo. Kwa hiyo kama mtu anasema tunaambiwa sisi, watakuwa wanamkosea Faisal. Na Ronaldo akikita anawaambia nani?
Mimi naamua ni staili ambayo Faisal jana aliamua kushangilia, hakuwa anapeleka ujumbe kwa mtu. Na si mara ya kwanza tu. Nyinyi mnazungumzia Faisal, si ndio? Saido Ntibazonkiza amefanya. Wako wachezaji wengi wanafanya. Kwa mimi naamini Faisal hakuwa na dhamiria kupeleka ujumbe kwa watu, isipokuwa watu wameamua kujishtukia. Yeye aliamua tu kwa staili yake kunyosha kidole, kuzungusha, akafumba mdomo wake kwa maana hataki kusema, kazi yake mnafanyaje? Naiona. Kwa hiyo hii tafsiri nyingine mtabaki nazo nyinyi waandishi wa habari pamoja na hawa madurazi, lakini mimi naamini kwamba Faisal Salum ndio staili ambayo aliamua kushangilia katika siku ya jana.
Hakuwa anatuma ujumbe kusema,
No, mimi najua ndio staili yake alikuwa anashangilia kwa staili ya jana. Swala la kutuma ujumbe, no doubt.
lakini alikimbia kwenye kuvaa medali.
Maamuzi sio mara ya kwanza, wachezaji wengi wameshafanya. Why Faisal? Kwa nini umekuwa mjadala mkubwa hivi leo unajadili Faisal kuacha nini? Medali? Kweli? Yako mambo ya msingi tujaribu kuyazungumza katika hii nchi. Viko vitu ambavyo viko mbele yetu natakiwa tuvizungumze kusaidia mpira wetu. Faisal kuacha medali sio issue. Ana sababu zake za msingi kwa kile ambacho pengine kilichotokea kwenye nini? Kwenye pitch. Yeye kama mchezaji mkubwa, kuna muda mwingine kile ambacho kilichotokea hakuridhika katika nafsi yake. Na kuna muda mwingine wachezaji hawa tujue ni binadamu kama sisi, kuna temper inafanyaje? Mimi naamini kama kuna watu jambo limewakera, nichukue nafasi hii kumwombea msamaha Faisal. Lakini mimi naamini Faisal hakuwa na dhamira mbaya.
Kunyamazisha tu mdomo.
Na ndio maana kama utafuatilia sana Ulaya interview wanazofanya, wanaogopa sana kufanya interview na mchezaji pale ambapo anapotoka kwenye pitch, aliyakuwa damu bado inaendelea kufanyaje? Inachemka. Isitoshe mtu huyu hakupata matokeo mazuri, maana yake psychology yake kwa kipindi kile haiwezi ikawa sawa sawa. Yawezekana kila mmoja akatafsiri kivyake. Wale ambao wanataka kumtafsiri vibaya, mimi ni muombe msamaha Faisal wasende kumtafsiri vibaya. Panic zipo kwenye football. Na hii soma la kwanza tu. Mimi kuna wachezaji nimewashuhudia wanapewa medali, anavaishwa, anavua pale pale, anaitupa. Kwa hiyo mimi kwangu sio jambo baya. Wale ambao wamegusa kuona jambo baya kaifanya Faisal Salum, nichukue nafasi nimwombe msamaha kwa wale watu ambao wamekwenda kutafsiri vibaya. Lakini kwangu mimi najua temper za mchezo tu.
Jana baada ya mchezo kuwa unaendelea, lakini mchezo ulikuwa kwenye mkwaju wa penalty, Faisal alifunga penalty, lakini aliwanyamazisha wananchi waliokuwa kwenye uwanja wa Amani, lakini pia walikuwa wanaangalia kwenye television kwamba mnatakiwa wote mkae kimya. Kauli hii ama kitendo hiki kimeenda kutafsiriwa tofauti na wanayanga, wakaamini Faisal bado ana vita kubwa na Yanga kwenye moyo wake.
Shida ni tafsiri. Kila mchezaji anapofunga goli huwa anatafuta staili ya kushangilia. Faisal jana akaamua kutafuta staili yake, kazungusha kidole, akaja akabana mdomo. Kwa hiyo kama mtu anasema tunaambiwa sisi, watakuwa wanamkosea Faisal. Na Ronaldo akikita anawaambia nani? Mimi naamua ni staili ambayo Faisal jana aliamua kushangilia, hakuwa anapeleka ujumbe kwa mtu. Na si mara ya kwanza tu. Nyinyi mnazungumzia Faisal, si ndio? Saido Ntibazonkiza amefanya. Wako wachezaji wengi wanafanya. Kwa mimi naamini Faisal hakuwa na dhamiria kupeleka ujumbe kwa watu, isipokuwa watu wameamua kujishtukia. Yeye aliamua tu kwa staili yake kunyosha kidole, kuzungusha, akafumba mdomo wake kwa maana hataki kusema, kazi yake mnafanyaje? Naiona. Kwa hiyo hii tafsiri nyingine mtabaki nazo nyinyi waandishi wa habari pamoja na hawa madurazi, lakini mimi naamini kwamba Faisal Salum ndio staili ambayo aliamua kushangilia katika siku ya jana.
Hakuwa anatuma ujumbe
No, mimi najua ndio staili yake alikuwa anashangilia kwa staili ya jana. Swala la kutuma ujumbe, no doubt.
lakini alikimbia kwenye kuvaa medali.
Maamuzi sio mara ya kwanza, wachezaji wengi wameshafanya. Why Faisal? Kwa nini umekuwa mjadala mkubwa hivi leo unajadili Faisal kuacha nini? Medali? Kweli? Yako mambo ya msingi tujaribu kuyazungumza katika hii nchi. Viko vitu ambavyo viko mbele yetu natakiwa tuvizungumze kusaidia mpira wetu. Faisal kuacha medali sio issue.
Ana sababu zake za msingi kwa kile ambacho pengine kilichotokea kwenye nini? Kwenye pitch. Yeye kama mchezaji mkubwa, kuna muda mwingine kile ambacho kilichotokea hakuridhika katika nafsi yake. Na kuna muda mwingine wachezaji hawa tujue ni binadamu kama sisi, kuna temper inafanyaje? Mimi naamini kama kuna watu jambo limewakera, nichukue nafasi hii kumwombea msamaha Faisal. Lakini mimi naamini Faisal hakuwa na dhamira mbaya.
Kunyamazisha watu mdomo.
Na ndio maana kama utafuatilia sana Ulaya interview wanazofanya, wanaogopa sana kufanya interview na mchezaji pale ambapo anapotoka kwenye pitch, aliyakuwa damu bado inaendelea kufanyaje? Inachemka. Isitoshe mtu huyu hakupata matokeo mazuri, maana yake psychology yake kwa kipindi kile haiwezi ikawa sawa sawa. Yawezekana kila mmoja akatafsiri kivyake. Wale ambao wanataka kumtafsiri vibaya, mimi ni muombe msamaha Faisal wasende kumtafsiri vibaya. Panic zipo kwenye football. Na hii soma la kwanza tu. Mimi kuna wachezaji nimewashuhudia wanapewa medali, anavaishwa, anavua pale pale, anaitupa. Kwa hiyo mimi kwangu sio jambo baya. Wale ambao wamegusa kuona jambo baya kaifanya Faisal Salum, nichukue nafasi nimwombe msamaha kwa wale watu ambao wamekwenda kutafsiri vibaya. Lakini kwangu mimi najua temper za mchezo tu.